Kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya nafasi za wazazi katika kukuza na kuviendeleza vipaji vya watoto. Si desturi yetu kwa Watanzania. Utasikia haya mambo ya kizungu bwana, hivyo. Wenzetu utasikia bwana, nilianza pengine kucheza, kina Ronaldo atakwambia tangu nikiwa mtoto, si baba akaona kipaji akaendelea kunikuza, ananunulia mipira, si anafanya. Sisi ukipatikana unapiga tu madebe hivi, wewe kasome, usiniletee nini na nini. Mtoto akienda kucheza chandimu huko akirudi anakung'utwa kama ngoma ya kidigo. Kweli, lakini sasa hivi ni kama watu wameanza kubadilika, tumeanza kuelewa. Sasa tumemwalika baba na mama Mai, nadhani mmekuwa mkiwaona na vichekesho vyao, Uncle Zumo na mama Mai. Mai anakuambia, mama mimi sitaki hiyo hapo, nimekuletea usinitume tena mama.
Karibuni sana kwenye kipindi.
Karibuni sana bwana.
Asante sana, asante sana.
I say, mimi nimefurahi kwanza kuwaona hapa live kwa sababu naona tu kwenye social media, social media, social media. Kwa hiyo karibuni. Kwanza Mai yuko wapi leo?
Mai yupo shule.
Mmemwacha wapi?
Nimeenda shule mimi, mami sheni kwenye TV leo.
Aha.
Alafu watu wengi walikuwa wanajua labda tu nyinyi mnacheza naye, ni wachache ambao walikuwa wanajua kabisa kama wewe ndo baba yake Mai kabisa na wewe ndo mama yake Mai kabisa. Wengine walikuwa wanajua labda wanaigiza naye tu, labda wanamchukua. Kwa nini yani kilianzaanza nini mpaka ikafikia hatua hii, baba, mama, mtoto wote siku mkiitwa kwenye tamasha nyumba inatiwa kufuli?
Tukiitwa kwenye tamasha, nyumba ni kufuli kabisa.
Yaani ilikuwaje mkaamua wote wawili muingie kwenye kuigiza naye pamoja?
Na katoto yes.
Pamoja na katoto.
Na pia hapo hapo ukijibu ni nani kwanza aliyegundua kipaji cha Mai kati yako mama na baba?
Chamai.
Aliyogundua kipaji cha Mai, sisi wote tuligundua kipaji, lakini hatukugundua kipaji cha kuchekesha wala kuigiza. Tuligundua kipaji cha kwamba yeye ananasa vitu mapema. Yaani mapema kweli kweli, kabla umri wa watoto haujafikia, japokuwa sijui kwamba mtoto anatakiwa aongee muda gani, lakini kwa uzoefu wangu wa malezi, maana yule ni mtoto wa tatu, alikuwa tofauti na wenzie.
Yone. Kumbe sio wa kwanza.
Yule sio wa kwanza, yule wa tatu.
Okay. Alianza kuongea akiwa na umri gani?
Alikuwa kama sikumbuki, lakini sasa nilimwanzisha shule kwa sababu ya kuongea ongea.
Aho.
Kwa hofia kwamba asije akanasa vitu vingine, ngoja nimwanzishe shule. Na nimemwanzisha shule sio kwamba labda tulikuwa tayari tushaanza kuonekana kwenye vichekesho, hapana. Ilikuwa kabla, lakini sasa hiyo imekuja baadaye.
Mama Mai, Mai kana umri gani sasa hivi?
Sasa hivi ana miaka 4 na nusu.
Na ameanza kuigiza muda mrefu kidogo, eh? Yaani tumeanza kumuona sisi akiwa na miaka 3.
Ameanza na miaka 3.
Sasa pengine labda mbali na kuwa kama mama, labda wanaenda shule fanya hivi, mkikaa pamoja baada ya kuona labda Mai ana kitu fulani, unajua kugunduaje kwamba huyu anaweza akafaa kuigiza? Lakini kuna vile unavyomtuma unakuona kabisa kanaenda, kanarudi, kanafanya hivi. Yaani kanavyozungumza ni kama kamemeza script, lakini ukaambiwa ni katoto ka miaka 3 ama 4, kidogo mtu hawezi kuelewa. Nini mko mnataka kujenga kwa Mai mpaka leo tunamuona huyu Mai wa Uncle Zumo kwenye mitandao?
Yaani kwanza Mai tu jinsi alivyo ni muongeaji. Japokuwa kwa muonekano akiwa kwa watu mitaani ni mpole sana, lakini kwa watu ambao wamewazoea, yani ni muongeaji. Mnaweza ukakaa naye ukaongea vitu ambavyo vimenyooka, ambao unasikia hapa naongea na mtoto au naongea na mkubwa.
Mtu mzima mwenzangu.
Kumbe unaongea na mtoto. Sababu hata maswali yake anavyokuuliza hawezi kuuliza kitoto. Anakuuliza ni mtu kama mtu ambaye ana akili vizuri. Ehe. Na yani kwanza kwa mfano akitoka shuleni, homework kwanza hataki hata kukumbushwa. Anajua saizi muda fulani nakaa, kisha muda fulani nafanya homework. Kwa muda mwingine mimi nasahau kabisa, yani nikwambie my homework, anafanya mwenyewe.
Kanaweza kujisimamia bado
Kwa hiyo mama sijafanya homework.
Mama ishafanya zamani.
Nishafanya. Kama hivyo nakwambia nimeshafanya tayari. Kwa nasema tayari mimi nishapoteza hapo, mtu mzima, mtoto ameshafanya, ameshaeka pembeni. Kwa hiyo tu kadri anavyoendelea kukua tunaona vile vitu na anashika mambo mapema, anaweza kaona kitu kwenye TV, matangazo, na yeye ghafla tu naye ameshika kwenye kichwa chake.